Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, ninaitwa Haika na ninapost videos kila wiki. Kwa leo katika video hii nitaonyesheni namna ninavyoosha nywele zangu. Products nitakazotumia katika video hii ni products za Natural Desire ambazo zimetengenezwa hapa hapa Tanzania, shampoo na deep conditioner. Nitaonyesheni namna ya kutumia, namna ninavyotumia. Unaweza ukatumia hivyo ama unaweza ukatumia vyovyote vile unavyopenda. Nitawekeni handle ya Instagram ya Natural Desire hapa ili muweze kuwasiliana nao kama utapenda product hizo. Karibu. Kwa hiyo kama mnavyoniona, kwa kwanza hizi nywele. Kwa hiyo nitatoa kwanza hii kamba. Sijaziosha kama kwa nadhani wiki 3. Nitatoa hii kamba, nilikuwa nimezifunga. Kuna mba kabisa zinawasha. Kuna mba huko kati. Kati. Kuna mba. Kwa hiyo kwa kwanza nitachukua maji. Haya ni maji nimeweka, kuna maji ya vuguvugu. Nitanyunyuzia kwenye nywele. Sasa at least zinakuwa laini afu zinaachiana. Ni maji tu haya. Nikishamaliza nitazigawa katika pande nne. Nne. Kama mnavyoona sasa nimeshamaliza kuzigawa nywele zangu katika mapande manne. Inategemea na nywele yako uzito, wingi, unaweza ukafanya mawili, unaweza ukafanya matatu, unaweza ukafanya zaidi ya manne. Umeona wewe tu utakavyoweza kuhandle nywele zako. Katika hii video nitatumia hizi product mbili. Hizi hapa. So, hii hapa ni hydrating shampoo with aloe vera na ni sulfate free, ni nzuri sana, haina sulfate. Na hii hapa ni strengthening and repairing hair mask. Kama nilivyowaambia, hizi product mbili na zaidi ya hizi mbili zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Ni product za natural hair na zimetengenezwa na Natural Desire na wanapatikana Dar es Salaam, The Free Market, room number 14 nadhani, na kama sijakosea room number 14. Na pia nitawacheni details zao kwenye description box na kwenye comment section, na pia nitaweka mwisho wa video hii. Kwa hiyo wana product tofauti tofauti kwa ajili ya nywele za asili na nywele za aina yoyote tu. Kama nywele yako imeharibika ama kama nywele yako ni nyepesi, wana kwa ajili ya nywele kavu, wana kwa ajili ya kujaza nywele, wana product za aina tofauti. Na kama mnavyoona shampoo yao na ni 15,000 hii, na hii mimi naona kama deep conditioner ni 35,000 na ni kubwa, inakuja kama 350 ml. Umeona product shampoo yao iko hivi. Kwa hiyo nitajaribu kutumia na nitaona hii mara yangu ya kwanza hivi. Hivi. Kwa hiyo hii ndio shampoo ilivyo. Inanukia kama minti minti. Kwa ngoja nitoe hiki nianze kupaka. Naanza na section moja moja. Nywele pia inaachiana yenyewe. Mnavyoona.
Nitafanya nitaenda kusuuza, alafu nitarudi tena. Nasuuza alafu nitarudi tena. Kwa kama mnavyoona, hizo ni safi kabisa. Nachukua tena. Hakikisha ngozi ya hii ni safi. Hicho ndio kitu kinachosafisha katika na shampoo. Naona kwa mara mbili tu, na mimi nywele zangu kama nilivyowaambia ni wiki tatu sijaziosha, kwa sababu zina mafuta, zina vumbi, zina kila aina ya uchafu. Muone nimeshika vizuri. Huku mbele usisahau kuwa gentle na nywele za mbele huku. Nitakachofanya sasa, nitaenda kuisuuza. Ndio ile mafuta mara kwanza yanakata, lakini baada ya hapo muona nywele zinakuwa zinatakata kabisa, zinatakata kama mnavyoona. Kwa hiyo nitaenda kusuuza na nitaosha nywele zote kila upande hivyo hivyo mara mbili mara mbili. Nikimaliza tutarudi tujaribu deep conditioner steaming yake. Nimeshamaliza kuosha nywele, nimesuuza nywele, zimekuwa laini vizuri tu kama mnavyoona. Sio kama mara ya kwanza nilivyokuwa nazishika ile tulivyokuwa tumeanza. Nywele zimekuwa yani hata sishiki kwa nguvu hivi, nikishika umeona. Na zimetakatika, zimetakata kama mnavyoona. Zimetakata vizuri. Kwa hiyo kinachofuata kama hapa nimemaliza, nitapaka sasa steaming yake ambayo ni hii hapa. Yeye mwenyewe ameandika kwamba uipaka katika nywele zenye unyevunyevu. Kwa hiyo usikaushe kwanza nywele zikiwa zina unyevu hivi hivi utapaka. Kwa hiyo ninaenda kupaka. Oh. Alafu hii nimeobserve kidogo tu inaingia kwenye nywele. Yaani kidogo tu napaka tu kidogo. Ukimaliza hapo unaanza kufikisha hivi nywele ili uhakikishe kila nywele. Umeona, napenda kufanya hivi kila nywele imeingia. Kwa saa nyingine inacholea, utakuta juu imeingia lakini kwa chini ukifanya hivi kama huku bado, kwa utakuta unaona nywele. Yaani inalainisha kabisa nywele hii. Conditioner, deep conditioner ama steaming ni kwa ajili ya nywele, ndio maana unaona najitahidi Kuipakia kwenye nywele, sikazani kwenye ngozi hivi, kwa sababu hii chini ni kwa ajili ya nywele, lakini ukiona kama shampoo najitahidi na concentrate sana kwenye ngozi kuliko kwenye nywele, kwa sababu shampoo ni ya kusafisha kwanza ngozi. Kwenye nywele tu kidogo tu inatosha. Kama mnavyoona nywele zangu, yaani nikipaka tu kidogo imeingia kabisa kwenye nywele. Kwa hiyo imebaki tu kidogo, kuna nafuata utavaa kama ni ile kofia ya kuogelea, ile shower cap, unajifunika ama unaenda kukaa kwenye dryer ni sawa, ili ipate joto. Kwa hapa yenyewe ameandika kama hautumii heat, ukivaa kofia kama hii kaa nayo kwa dakika 45, na kama utakuwa kwenye dryer ama kwenye stima dakika 15. Bye, tutaonana tena baadaye. Kama mnavyoona sasa dakika 45 zimepita. Hapo kinachofuata hapa nitafungua. Fungua. Nyani. Yaani nywele ndo zimezidi kuwa laini kabisa, zimekuwa laini, zimekuwa zina unyevu, unaona kabisa kuna unyevu. Kwa kinachofanya sasa hivi nitaenda kuzisuuza. Nikishamaliza kuzisuuza nitasuuza tu na maji ya baridi ya kawaida, yani sio ya baridi ya friji, ya baridi tu ya kawaida nitazisuuza, alafu nitarudi kumalizia video. Kama mnavyoziona nywele, oh, ziko safi safi safi, zimesafishika kabisa vizuri nywele zangu kama mnavyoona, yani unaona nywele zina bounce back. Mnaona kabisa kama kuna curls hapa pembeni ya nywele, natural curls mnaziona huku, umeona nywele inapata elasticity yake. Hizo nywele zangu yani iko vizuri, umeona? Unaona? Kwa product iko vizuri. 35,000 hiyo steam, na ni kubwa na unatumia mara nyingi kwa sababu ni kubwa afu ni nyingi, kwa hiyo utatumia mara kadha wa kadha, na ni natural, haina vitu vyote vibaya kwa ajili ya nywele, na unatumia mtu aina wa nywele aina yoyote pia, sio kwamba tu nywele ambayo ni natural. Hata kama nywele yako ina dawa unatumia. Na shampoo kama mlivyoona haina vitu kemikali, imetengenezwa natural na mafuta ya natural oils na haina sulfate, kwa hiyo haikaushi nywele zetu. Kwa hiyo it's very nice. Kwa product zao ni nzuri na unaweza kuzipata hapa hapa, na hata wewe mwenyewe unaweza kuongea na yeye mwenyewe. Umeona, mnaweza mkaongea na akakushauri kitu gani uchukue. Hivyo. Kinachofuata sasa hivi nitakausha nywele zangu, nitapaka mafuta, nitazistyle, nitasokota bantu knots. Kama hujawahi kuona video ambayo ninasokota bantu knots nitaiweka hapa, utaweza kuiangalia baada ya video hii. Alafu nitaonyesheni mwisho kabisa. Asante. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Shukran, shukran sana. Kama mnavyoona hii nimekaa na nywele siku 3 ndo nikafumua mabutu. Video ya mabutu nitaweka baada ya video hii, nitawekeni video hiyo. Kama umependa video hii mpaka hapa ulipofikia, usisahau kulike. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.